Wa timu zote mbili hizo. Kesho tutarajie kuona mchezo wa aina gani? Japo nimeona leo mapema kupitia peji ya Pamba mwenyekiti wa timu hiyo Kotecha akitoa kibunda kwa timu kama hamasa kuelekea kwenye mchezo huo, lakini tulisikia hapo mkuu wa mkoa yeye aliamua kukaa pembeni, hii mechi ipite ili maisha yaweze kuendelea vizuri.
Ikaleta mjadala kwenye vijiwe vya kidigitali.
Na timu za Mwanza si inakuwaje? Alafu Yanga wana bahati kwa timu za Mwanza.
Kwa nini?
Toto Afrika naye yule makamu mwenyekiti Swali Chaji yuko pembeni. Anasema mimi na yes, anasema kabisa kwamba mimi nina vinasaba na Yanga.
Dau.
Sitaki nihusike kwa lolote. Nakaa pembeni, baada ya game hii nitarejea. Na nasikia Mtanda naye kakaa pembeni. Kwa hiyo Yanga wana bahati.
Nafsi hivi huwa ni nafsi zinakataa, zinaona nitaonekana msaliti nikiweka mipango ya kuikwamisha Yanga.
Yanga wana bahati kwa kweli.
Nafsi ndio inakuwa inakataa, yani wewe mwenyewe kila ukifikiria hivi unasema hapana, ama ni nini yani.
Ataisaliti
Kuna nafsi mbili, kuna maybe kuna scenario mbili. Kuna scenario ya naisaliti Yanga timu ambayo naipenda. Lakini kuna scenario nyingine kwamba vyovyote ninavyofanya hawa wenzangu naona kama huyu mnafiki tu huyu. Wewe ndio unasababisha mpaka tufungwe na Yanga. Mfano labda Pamba ikifungwa, wengine wale pembeni ambao wanajua huyu mzee ana vinasaba na Yanga. Sasa kama yupo pale tunaona vyovyote vile wewe ndio msababisha tufungwe, wewe mnafiki tu huna lolote. Ama
Unamwambia tu labda issue za hela ndo atoe hela yeye,
kwa hela ndo lakini sasa ndo hapo sasa.
au na sasa ndo nafsi ya pili ndo itakuwa sema kweli nitoe hela isipoteze upande wa pili.
Ase mpira mchini mgumu sana. Lakini unachotokea ni weledi tu. Weledi. Kwa mfano sisi tupo hapa katika nini, katika vipaza sauti. Kuna habari zingine tu kwanza lakini inabidi weledi unatuambia tutangaze kama tunavyotangaza habari nyingine. Unaona? Na yeye pia afanye kama weledi wako unavyoeleza wewe, kama labda mkuu wa mkoa wa Mwanza na timu yake ni Pamba, licha ya mapenzi na Young Africa, asimame katika kile anachokisimamia. Hayo mambo mengine yapo na yatawepo tu. Unajua kitu Michael? Pamba ipo na yeye ukuu wa mkoa upo na utapita, lakini mapenzi mfano na Yanga yatabakia pengine. Unajua kitu Michael, you never know. Kwa hiyo ninachomaanisha kwamba asimamie katika weledi, yeye anasimamia timu ya mkoa, si asimamie, ama mengine yatafika baadaye, hata kwani hakuna kusameana.
kwa baada ya mechi ya Yanga anarudi tena.
Ndio maana yake. Mpira mgumu nchi.
Sema mimi nahisi muda mwingine Kibs tunawabebesha mzigo mzito sana
Nani sasa tunambebesha?
hizi timu nyingine zinapokutana na Yanga, zinapokutana na Simba, pressure inakuwa kubwa sana, na uzuri kwenye ushabiki wa Simba na Yanga haujifichi, inajulikana fulani ni upande fulani, fulani ni upande fulani. Kwa alichokifanya mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa tafsiri nyingine ni kwamba huenda pressure imefika kambini, lakini tunachosahau ni uhalisia. Yaani kuna muda ili wimbi la udhamini, wimbi la huyu shabiki wa timu fulani linatuchukua, tunasahau uhalisia. Tuna demand timu labda kama Pamba, tuna demand timu labda kama Kagera Sugar, JKT, inawezekana wakapata matokeo.
Singida Black Star.
Singida Black Stars, inawezekana wakapata matokeo. Lakini ukija kwenye reality check, yani uhalisia ukikupiga, kiuhalisia hizi timu nyingine kupata matokeo dhidi ya hizi timu ni ngumu kwa sababu tu ya vikosi vyao. Yaani unacheza na timu ambayo bench yupo Clatous Chota Chama, bench yupo Kennedy Musonda, hajaanza.
Haijalishi. Mpira upo hivyo.
Lakini Azam kafa Kirumba bana.
Inawezekana nasema
Azam kafa, benchi la Azam
Azam
mpira
unaona lile?
kafa Kirumba bana.
Unaona benchi la Azam lile?
ni Kibz anasema mpira una matokeo matatu, lakini muda mwingine kuna pressure kubwa sana kwa hizi timu kufanya makubwa dhidi ya hizi timu kubwa, wakati kiuhalisia ni ngumu wao kushinda ama kupata haya matokeo ambayo wanayataka.
Na mtazamo huo unaingia paka kwa marefari ujue.
Sahihi.
Unajua marefari hata kufanya maamuzi wakati mwingine wanahofia kwa sababu ya hapa pana Simba anacheza na timu ndogo ama timu hii ya daraja la kati, Yanga anacheza, wakati mwingine unaona utapata lawama, unaona. Unafurahi kwa mfano Simba anaongoza goli 3 dhidi ya timu ambayo inachezesha, ama Yanga anaongoza goli 4. Kidogo hapo, lakini Yanga hajapata matokeo, anapambana, anatafuta labda kuchomoa goli sare ama apate goli la ushindi, alafu wewe Unataka usimame katikati, unaona kama baadaye nitapata lawama sana, lakini hivyo yote ni nini? Ndio kutotumia weledi tu.
Ni pressure hii michezo.
Kama Yanga anastahili kufungwa machi afungwe, Simba anastahili kufungwa machi afungwe. Hizi timu ambazo zinajipambania ziache zipambane na matokeo yapate. Najua raha ya mpira wa miguu, timu wanaweza wakaiandaa timu kwa gharama kubwa kwa muda mrefu, ukamfunga hata goli 6, ukimfunga goli moja tu lalamishi, lile goli moja linakuwa kubwa, linakuwa linazua utata mkubwa sana. Cha msingi aliye bora aliyejiandaa apate matokeo ya ushindi. Hilo ndio tulionalo.
Uwanjani mechi ya kesho tuna itazamaje? Kwa sababu Pamba wameboresha kikosi chao dirisha dogo, na tumeona kunako dirisha dogo wameshinda mechi tatu, wametoka sare mechi moja, wamefungwa mechi moja.
Pamoja na kushinda dhidi ya Azam pia.
Yeah.
Kati ya mechi tatu Azam yupo ndani.
Na Azam hajafungwa kubahatishwa, kapigwa mpira mwingi na Pamba.
Na kuna goli moja lilikataliwa master, na kukumbusha.
Sio goli hilo. Hilo goli kataliwa sio goli.
Hilo sio goli, ndio maana alisaidika.
Goli likataliwa.
Goli alikataliwa, hilo alikuwa goli. Na ukizingatia mechi ya kwanza, unajua mechi ya kwanza Yanga alishinda 4-0 pale Chamazi, na ni mechi ambayo Pamba pia walicheza muda mwingi wakiwa pungufu baada ya kadi nyekundu.
Ya, alishinda 4-2 kwa Dar es Salaam ya. Ya goalkeeper yule. Ya goalkeeper?
Ilikuwa na kiungo wao mmoja
Ah, ndio kiungo ile kadi ya makusudi nakumbuka.
alicheza faul, kadi ya makusudi tena.
Ya makusudi ile. Ya kadi ya makusudi ya kujitakia ile. Mwamuzi amempa kadi ya njano hapa dakika 3 zilizopita. Alafu anaenda kufanya tukio zaidi ya lile ya kadi ya njano. What do you expect? Yaani umepata kadi ya njano hapa kwa bahati mbaya ama kwa nini? Alafu baadaye dakika 3 baadaye unafanya tukio kubwa zaidi ya lile. Mwamuzi akuache kweli?
Labda alisahau alishapewa kadi.
Na of course mimi naona Pamba on pitch bado timu ambayo kuna kitu kimeongezeka katika hii raundi ya pili tofauti na raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza wanasema labda ugeni wa ligi kuu, hiyo imewachangia kwa hajui wachezaji wa namna gani wa kuwatumia katika ligi kuu, lakini kipindi cha pili kidogo kufanya mabadiliko makubwa. Unaona wanashinda game walizopata matokeo ya ushindi. Hakuna game ambayo unajua hiyo wamepata ushindi kwa kubahatisha, hapana. Wamepambana na game iliyopita wameenda Singida wamepata sare dhidi ya Black Star ambayo imeenea wachezaji wengi mahiri hasa wa kimataifa, lakini amemanage game ugenini amepata alama moja. Bado unaona kwamba licha kufungwa magoli 2-0 katika mchezo dhidi ya Mashujaa, lakini bado wana kikosi cha kwenda kushindana. Lakini kwa sasa wao wanapambana kuhakikisha wanatoka katika nafasi za chini wasogee katika nafasi salama.
Sogea juu.
Lakini Young Africa anajua kabisa alama 3 ndio zitamweka salama kwa sababu yeye anaongoza ligi kuu na Yanga kwa sasa anamwangalia mtu wake wa karibu ambaye ni Simba. Anajua kama nitadondosha alama hapa nitampa nafasi Simba kurejea na pengine kuwa kiongozi wa ligi. Kwa hiyo yeye atahitaji pointi 3 kwa gharama yoyote. Hali kadhalika Pamba wanataka pointi 3 kwa sababu wajinusuru. Kwa hiyo kila mmoja akiushindana, lakini katika on paper ukiangalia mizania Yanga na Pamba utaona Yanga wapo far better than Pamba. Kwa hiyo matokeo ya mpira
Matokeo ya Azam na Simba yanaweza kaongeza kitu kwa Yanga kuelekea mchezo huu, kuona sasa hapa inabidi ni komae yasije yakatokea kama yale Simba na Fountain Gate wao wanaenda kudondosha na JKT.
na JKT.
Ni sehemu ya kutengeneza gap pia. Sehemu ya kutengeneza gap kwa sababu kama kuna lupo ambayo wameipata Yanga ndio hii hapa. Wao walilala, Simba aliongoza ligi, lakini Simba kasinzia nao wakajipapatua, na sasa hivi unaona kabisa nao sasa hivi ni kama wameamka upya,
Wako mbele alama 4 japo Simba na mchezo mmoja.
wanataka waongoze tena wasishuke. Kwa hiyo ni sehemu ya kuongeza pressure kwa Simba kwa namna ambavyo wanawakimbiza, lakini pia itamsaidia mno mno. Pamoja Simba na kwamba ana mchezo mmoja mkononi, lakini kuongoza kwa gap hiyo ya points
Yeah.
Zinaongeza pressure huku nyuma.
inaongeza pressure kubwa sana, na pia mwezi ujao ni wanakutana wao baina yao.
Baada ya game hizi wanakutana katika mchezo wa dabi.
Yaani baada ya game hii weekend ijayo.
Baada ya game hii weekend ijayo wanakutana wao. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri sana kwa Yanga kisaikolojia.
Naona Yanga sasa hivi wameenda kidiscipline sana kwa Pamba kwa sababu kama unakumbuka baada ya Simba kwenda sare na Fountain Gate, mitandao ilichafuka sana, goli la Chisambi lile. Waliofurahia mambo matatu. Kwanza la kujifunga, la pili kupoteza, kudondosha alama. Wanajua kabisa sasa hivi sisi tutakaa tumekaa juu, lakini wakajisahau wakaenda kudondosha alama pale Meja General Isamuhyo. Na wakati huu unaona licha ya Simba kudondosha na sare, kwenda sare na Azam, kidogo kama kelele zimepungua kwa sababu athari walioipata baada ya kuwacheka sana, baada ya kudondosha alama kule kwa raha, waliwacheka sana mpaka wakapitiliza kuona kwamba ligi ndio basi tena, lakini mchezo unaofuata wao kadondosha, Simba karejea juu. Umeona kitu kama hiko? Kwa hiyo safari hii wamedondosha kwa Azam, bado hazijapigwa kelele sana kwa sababu najua lolote linaweza likatokea. Wanakwenda mchezo wa Pamba kwa discipline kabisa kwamba lolote katika mpira linaweza likatokea. Pamoja katika makaratasi unaona Yanga wapo Una nafasi ya kupata matokeo ya ushindi, lakini mchezo wa mpira wa miguu tumezungumzia hapa, timu ya nini imetoka kushinda na wao Pamba wametoka kupata sare dhidi ya timu ya Black Star ambayo kila mmoja alijua kwamba Pamba pengine pale inaenda kuanguka pale. Umepata sare tena ugenini. Kwa hiyo matokeo ya mpira yapo hivyo, lakini mimi mchezo nitauona, nataraji kuwa na mchezo bora sana Pamba dhidi ya Yanga.
Lisu, wewe unautazamaje mchezo? Mapema tu tuweke 3+ kipindi cha kwanza au tuwe uvumilivu?
Na inawezekana tuwe wavumilivu sana kwa sababu Pamba kwa mimi binafsi nilivyowatazama, especially baada ya dirisha dogo la usajili, kuna kitu wamebadilika kidogo. Nadhani kwenye boxes zote mbili namna wanavyojilinda, wanajilinda vizuri sana. Yaani ukianzia kwenye defenders huku akina Abraham Ibrahim, lakini pia hata washambuliaji. Tena kwa bahati nzuri wamemuongeza mshambuliaji mmoja ambaye mimi binafsi ni shabiki wake, yule Zabona ambaye alikuwa yupo Prisons. Kuna Kaseke pia kaongezeka. Case study mimi bado nautolea mchezo wa Azam, yaani namna walivyokuwa wanacheza Pamba. Tukikupiga sisi hatukai kwako, tunarudi. Young Africans kwenye games nyingi ambazo kapata matokeo ya magoli mengi dhidi ya KMC, dhidi ya Ken Gold, walikuwa na wanajaribu kushambulia hizi timu ambazo nimezitaja, Ken Gold na KMC, lakini wanasahau kwenda kuzuia. Hasa kwa Pamba, mwalimu Fred Felix Minziro nadhani pia experience ya kutumia ama kufundisha timu aina hizi, kafundisha timu ambazo mara nyingi zimekuwa aidha zikistruggle ama madaraja ya kati. Anajua umuhimu wa kujilinda kwenye boxes zote. Kafundisha timu kama Prisons, kuna kipindi kafundisha Alliance. Kwa hiyo bado na ile mentality ya kocha ambaye anajua kuitumia timu ndogo. Kwa hiyo Young Africans uhakika wa kupata magoli mengi siuoni. Japokuwa imekuwa ni trend yao. Na pia kuna hii pressure ambayo inazunguka Mkazuzu. Pressure ambayo inazunguka huo mchezo kwa asilimia kubwa itaufanya mchezo uwe very intense. Deus Kaseke na anaweza pia akawa na impact kwa sababu faida kubwa ambayo Deus Kaseke haijawahi kubadilika, yani tangu yupo Young Africans na timu zote ambazo kacheza Singida, Deus ni box presence mzuri sana. Yani hata magoli ambayo anayafunga ni yeye namna anavyoingia kwenye box. Kwa hiyo pia kama kutakuwa kuna tight marking ama haitakuwepo, Deus anaweza akawa ni mwiba mchungu. Lakini Young Africans form ambayo ipo kwa wachezaji inanipa nafasi mimi kuamini kwamba kesho anaenda kupata matokeo. Dube is on form, wachezaji wengine wapo on form.
Sawa.
Stephen Aziz Ki nadhani anaweza akadeliver pia kwenye mchezo wa kesho. Magoli mengi siyaoni.